Kikosi cha Simba leo Alhamis kinashuka kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam kucheza mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Mashujaa, huku nyota wawili wa timu hiyo wakikalia kutikavu kabla ya dirisha dogo halijafungwa mnamo Januari 30, 2026. Nyota hao ni viungo Mkenya Mohamed Bajaber aliyejiunga na timu hiyo akitokea Kenya Police FC ya kwao Kenya na Neo Maema aliyetoka kikosini humo kukitumikia kwa mkopo baada ya kuondoka Mamelodi Sundowns ya kwao Afrika Kusini. Wote wamesajiliwa dirisha kubwa msimu huu. Mmoja kati ya nyota hao ni lazima aondoke kwa ajili ya kupisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Congo Brazzaville Ino Jospin Loemba ambaye tayari amewasili nchini kwa lengo la kukitumikia kikosi hicho. Sababu kubwa Bajaber au Maema mmoja wao kuondoka kabla dirisha halijafungwa kesho Ijumaa ni kupisha usajili wa Loemba na kukamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa wanaotakiwa kikanuni. Simba ambayo dirisha hili dogo la usajili hadi jana mchana ilikuwa imetambulisha wachezaji wapya sita wakiwemo watano wa kigeni, tayari imefikisha idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa, hivyo ujio wa Loemba lazima mwingine achomolewe. Loemba anajiunga na Simba baada ya kuachana na Colombe Sportive du Dja et Lobo ya Kameruni ambayo msimu wa 2024-2025 aliiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini humo kufuatia kumaliza na pointi 65 ikishinda mechi 19, sare 8 na kupoteza mechi tatu. Nyota huyo aliyewahi kuzichezea timu mbalimbali za Inter Club de Brazzaville, JS de Talangai na AS Otoho zote za kwao Congo Brazzaville ametua tangu juzi usiku na kutambulishwa jana na kikosi cha Simba Sports Club. Loemba anakuwa nyota wa sita wa kigeni kusajiliwa na Simba katika dirisha hili dogo akiungana na kipa Mahamudu Tanja aliyetoka AS Fani Niamey ya kwao Niger na beki Ismail Olivia Ture kutoka FC Baniyas ya Falme za Kiarabu UAE. Wengine ni kiungo mshambuliaji Clatous Chama aliyerejea Msimbazi akitokea Singida Black Stars, winga Libasse Gueye akitokea Teungueth FC ya kwao Senegal na Alain Anicet Aura raia Ivory Coast aliyeondoka IF Gnistan ya Finland. Ongezeko la nyota hao kunaifanya Simba kufikisha nyota 13 wa kigeni sambamba na waliokuwepo ambao ni Neo Maema, Mohamed Bajaber, Nabi Kamara, Elie Mpanzu, Rushine Derioko, Alassane Kante na Jonathan Sowah ambao lazima mmoja wao aondolewe. Hata hivyo, kumekuwa na misuguano ya nani aondolewe kati ya wawili hao, kwani uongozi haumuhitaji Maema kwa sababu ya kutoridhishwa sana na kiwango chake, ingawa kocha Steve Barker anatamani aendelee kubaki, huku upande mwingine ukitaka atolewe Bajaber kutokana na majeraha ya mara kwa mara yanayomkabili. Akizungumzia usajili wa Simba unaoendelea, ofisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema kabla dirisha kufungwa kwa siku zilizobaki watakuwa wameboresha kikosi hasa eneo la mbele, lakini swala la nani anaachwa linabaki kuwa ndani ya uongozi na muda ukifika itafahamika. Hadi sasa wachezaji wa kimataifa ambao hawatakuwa na kikosi cha Simba baada ya dirisha dogo kufungwa Januari 30 mwaka huu ni Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala, Joshua Mutale, Chamou Karaboue na Musa Kamara. Imeandikwa na Daudi Elbahati na kusoma kwako nami Hamza Saif.